Waheshimiwa wabunge, nimeletewa matokeo hapa. Hata kwa sababu matokeo haya ni maalum, ngoja nisimame kwanza kuyatangaza. Waheshimiwa wabunge, idadi ya wabunge waliokuwepo bungeni ni 380. Idadi ya wabunge ambao hawakuwepo bungeni ni 11. Idadi ya waliopiga kura ni 379. Hiyo kura moja ya kufikia 380 ni kura yangu mimi, kwa sababu hamjanisikia hapa nikipiga kura. Na sababu ni moja tu, kwa sababu kanuni zetu zimeweka utaratibu mzuri. Spika hapigi kura kwa sababu kura zikifungana yeye ana kura ya uamuzi. Ana kura ya uamuzi, watu wasije wakasema sasa spika mwenyewe hakubali bajeti. Kanuni ya 92 fasili ya pili. Spika wakati amekalia kiti cha spika hatakuwa na kura ya kawaida, bali atakuwa na kura ya uamuzi endapo kura za ndio na sio zitalingana. Kwa hiyo kura yangu inapigwa katika mazingira hayo. Waheshimiwa wabunge, kura za hapana 0. Kwa hiyo hakuna mbunge aliyesema hapana, lakini kura ambazo hazikuamua ama za wabunge ambao hawakuamua ni kura 23. Na kura za ndio ni 356. Aya, asanteni sana waheshimiwa. Asanteni sana. Kwa hiyo uamuzi wa bunge leo ni kwamba bajeti ya serikali kwa maana ya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023 yamepita kwa asilimia 94. Aya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Asanteni sana. Kwa hiyo huo ndio uamuzi wa bunge. Tazungumza machache baadaye, tuendelee na ratiba iliyo mbele yetu. Katibu.